Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Harmonize ameonyesha kibunda au pesa, watoto wa mjini wanapenda kuita hivyo, baada ya show. Hii ni mara ya kwanza au pengine sababu ni mara nyingine kwa Harmonize kuposti kibunda ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaonekana ni pesa ndefu sana. Sasa niwape credit mtani ambapo wameweza kuposti habari hii akimwonyesha Harmonize akionyesha kibunda, kitu ambacho wengi wanatafsiri kabisa kwamba pengine ni kubragi au kujisifia pengine, na tunaona mmoja kaandika kutoka kwenye story ya Harmonize. Tunaona kabisa jinsi ambavyo kibunda kimekolea kwelikweli, na tunaona maoni ilikuwa kama yafuatavyo, kwa sababu tunaona kuna habari inayomhusu Ibra akisema kwamba anadaiwa bilioni 1 na Harmonize ili aweze kutoka katika lebo ya Harmonize. Yaani Ibra inabidi alipe bilioni 1 ili atoke katika lebo ya Harmonize. Sasa je, ndio itakuwa pesa hizo au ni mengine? Sasa mashabiki wakaja baada ya Harmonize kuposti picha akiwa na pesa hizo. Mmoja kaandika akiongeza na bilioni 1 Ibra tuna hela. Akiongeza na bilioni 1 Ibra tuna hela. Mwesema vibunda na anashindwa kumnunulia hata msanii wake nguo. Akisema bwana, kwa nini sasa anaposti vitu kama hivyo lakini hamnunulii nguo msanii wake Ibra? Post na wewe vyako. Mwenye video ile ya Ibra anagawa pesa kwa washabiki zake anitumie. Mwesema kwa ajili ya Kajala na sio Ibra. Sasa mbona DP ya Konde ya muda unatupostia sisi mambo ya zamani? Angekuwa na pesa asingetaka bi moja kwa Ibra. Msanii wako yualia njaa, wewe waja tulingishie hela. Pumbavu. Ana akili. Haya, mwingine anasema kwamba huyo mshamba wa mapenzi, akisema kwamba anachokifanya Harmonize ni ushamba wa mapenzi. Kwa nini uonyeshe kibunda kwa namna hiyo, au sio? Katika mitandao ya kijamii pengine anaringishia wabaya wake kwamba ana pesa ama ni pesa za kumpelekea Kajala, kwa sababu nadharia hapa ziko nyingi kwamba kuna kumpelekea mpenzi wake Kajala hizo pesa ama amelipwa na Ibra, lakini bado haijawekwa bayana kwamba hicho kiasi cha pesa labda amekitoa wapi, ila yeye ameweza kuonyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kwa wasanii hasa Diamond na wengine pengine hata Harmonize kuonyesha vibunda. Vibunda bwana lazima viwatembelee kwa sababu kwa kazi wanayoifanya na Watanzania wanawaelewa, kwa hiyo lazima pesa wawe nazo. Dondosha maoni yako kuhusiana na hili, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.